AM Online TV.
Ziara yetu hii inatokana na maelekezo ya Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotuelekeza wakati alipofanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa umeme katika kijiji cha Mganza, lakini pia wananchi wakaonyesha kuna haja ya kupata maji ya kutosha, ambapo pale tuligundua kwamba kuna uhitaji wa lita 228,000, lakini upatikanaji wake ni lita 28,000. Baada ya Uvinza tukamalizia na Kazuramimba, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliagiza Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunarudi tena kwenye ziara ya kuhakikisha kwamba tunakagua utekelezaji wa miradi yote inayoendelea. Na leo asubuhi tumeamkia Kazuramimba tukiwa na Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani wa Kazuramimba pale. Tumekagua katika kile kijiji upatikanaji wa maji, tumekagua DP zetu ambazo zilikuwa zitoi maji, tumetoa maelekezo na zingine kabla hatujatoka zishaanza kutoa maji. Lakini pia nikaelekeza kwenye soko pale wananchi waweze kupatiwa maji, lakini pia na gharama ambayo ilikuwa inatolewa ya shilingi 50 kwa ndoo yenye lita 10. Maelekezo yangu ni kwamba kila ndoo ya lita 10 basi wataweza kuchajua shilingi 20. Na ndoo ya lita 20 watatozwa shilingi 40. Kwa hiyo tofauti na zamani ambapo ndoo yoyote ile walikuwa wanatozwa shilingi 50. Kwa hiyo hayo maelekezo ya Daktari Philip Isdor Mpango tumeyafanyia kazi kwa upande wa Kazuramimba leo, na wananchi pale tumewahakikishia kuendelea kupata huduma ya maji safi na salama, na hasa katika mikusanyiko, katika taasisi za umma, lakini na maeneo mengine ambayo yanahitaji. Lakini pia tumehamasisha wananchi kuunganishiwa majumbani kwao ili waweze kupata maji kwa urahisi zaidi. Lakini baada ya hapo pia tumefika Uvinza, kijiji cha Uvinza ambacho kulikuwa na changamoto za malipo bili za maji. Nimepita katika miji kadhaa na kujiridhisha kwamba kuna changamoto kidogo katika bili ambazo zilikuwa zinatolewa. Sasa nimeshatoa maelekezo kwa RUWASA kuhakikisha kwamba hilo halijitokezi. Baada ya hapo tumefika katika kijiji cha Chakulu. Chakulu tuna mradi wetu ambao chanzo chetu tunatumia mto Malagarasi. Pale tuna tayari maji yameshafika Chakulu na tayari bomba zimeshafika kwa ajili ya kuendelea kuunganisha mtandao, lakini vile vile tumekubaliana kwamba kuna maeneo ambayo hayahitaji kusubiri mpaka tenki likamilike. Kuna maeneo ambayo wanaweza wakajengewa vituo vya kuchotea maji ili waanze kuchota maji wakati matenki yakiwa yanaendelea kurekebishwa. Nimeelekeza RUWASA wafanye tathmini na kupitia ile design yao ya kuvuta maji kutoka mto Malagarasi ili yaje pale kusudi isaidie Malagarasi yenyewe, isaidie Kasisi, lakini pia isaidie na Mpeta yenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakishamaliza mapitio ya michoro na design yao, basi tutaweza kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijiji cha Mpeta kinapata maji. Ni kijiji ambacho kimekaa kimkakati na kuna wakazi wengi sana zaidi ya 16,000, lakini kuna shughuli nyingi za kibiashara, kuna loji takriban 19 pale, kuna magara ya biashara takriban 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mzunguko ambao unahitaji sana uwepo wa maji safi na salama. Hadi huu sasa wa Mtego wa Noti na Mwangaza ukamilike kwa wakati ili tutumie chanzo hiki hiki kuhakikisha kwamba tunafanya extension kwenda kwenye kijiji cha Mganza. Hili halitushindi. Na sisi Wizara ya Maji inaongozwa na Jumaa Hamidu Aweso hatutokuwa kikwazo kutoa msaada popote pale ambapo mtaona kwamba mnahitaji mkono wetu tuuweke. Na niwahakikishieni miradi ambayo tumesema kwamba inaenda kutekelezwa katika mkoa wa Kigoma haitokwama. Tunahakikisha kwamba yote itafanikiwa, kwa sababu hayo ndio maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wana Kigoma wanafurahia kuwepo katika nchi yao ambayo ina maji safi na salama. Asanteni sana.
AM Online TV.